Anaandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, moja kati ya sakata ambalo limesumbua sana miaka ya hivi karibuni kuhusu mirathi ya Mengi na mke wake Jacqueline Mengi, ambapo ilikuwa inasadikika kwamba asilimia kubwa ya mirathi ama urithi ulikuwa chini ya Jacqueline Mengi. Sasa kesi imeendaenda hivi karibuni, mahakama imeweza kuamua kwamba mirathi iwe chini ya nani na iweze kusimamiwa na nani. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika kwamba Mahakama Kuu imetupilia mbali wosia wili ya marehemu Mengi kwa sababu zifuatazo. Moja, uliandikwa Mengi akiwa tayari mgonjwa na hayuko sawa kiakili. Mbili, wosia umewanyima urithi watoto halali bila sababu za msingi. Tatu, marehemu amegawa mali zingine ambazo sio zake peke yake. Mahakama Kuu pia imeamua wasimamizi wa mirathi wawe ni mtoto wa marehemu ambaye ni Abdi Mengi pamoja na kaka wa marehemu ambaye ni Benjamin Mengi. Sasa kazi ipo kwa dada yetu Jackie, ila mnakumbuka nilitabiri hii kesi ilivyoanza tu nikawaambia ule wosia lazima utupwe nje. Ila Jackie naye hakutumia akili. We kweli utoe wili kwenye mitandao kuwa kila kitu ni chako peke yako wewe na wanao, alafu Wachaga waliosota na ndugu yao wakuache tu. Yule angekuwa mjanja, angalau ile wili ingewapa watoto wa Mengi vitu kidogo kama danganya toto. Angewapa wale vitu vichache mahakamani, ingeonekana will iko sawa. Ila hata mtu wa kawaida hawezi kuelewa, yani baba mtu aandike urithi asigawe chochote kwa wanawe wa kuwazaa au ndugu wa karibu, kila kitu ampe mke wake wa miaka 5 tu. Jackie sio mjanja kwa kweli. Yani ule wosia wa Mengi nina uhakika jaji mwenyewe alijisemesha kimoyomoyo, huyu jamaa alirogwa sio bure. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyaandika dada wa taifa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuzungumzia nini sakata la Jackie pamoja na marehemu mumewe Mzee Mengi katika urithi, nani ambaye anastahili. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, tunakupenda sana, tunashukuru kwa kutuchagua sisi kama sehemu ya kuweza kukuhabarisha kila siku.